إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بك اللهم من النار يا رب العالمين. أيها الإخوة، hizi aya za mwanzo nilizosoma ndio hizo ambazo twawahusia nazo kwamba mumcheni Mwenyezi Mungu. Aya zote zinasema ittaqu rabbakum, alladhina amanu ittaqullah, alladhina amanu, zote ni takwa. Kwa hiyo kwanza na wahusia kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunasema kila siku haya, kama ambavyo pia nahusia nafsi yangu. Maudhui yetu ya leo au somo letu la leo itakuwa ni qasawatul qulubi au qaswatul qulub, ugumu wa mioyo, nyoyo, nafsi kuwa ngumu. Leo au miaka yetu hii kuna malalamiko mengi tuyasikia kwa mashehe mbalimbali, wahadhiri, makatibu ndio usiseme, walalamika kwamba nyoyo za watu zimekufa, haziathiriki na maneno, sio yangu mimi tu, hata ya Qur'an watu hawaathiriki nayo. Si nitasema taqullah haqqa tuqatihi, mcheni Mungu, mcheni Mungu. Nimesema watu wenda zao, imekwisha. Majuzi nilihudhuria hotuba moja nzuri sana, barabara ya 19 kule, nzuri sana mashallah, lakini nayo khatibu pia hakukosa kulalamika tena, kama kawaida yetu tunalalamika sana, kulalamikia watu hawasikii maneno yetu. Hata shekhe siku ile akatoa mfano, simuona leo tunazungumza maneno yangu haya na nyinyi hapa nazungumza maneno yangu na nyinyi hapa, simuona. Wengine si ajabu kuangalia WhatsApp. Si mwaona mimi naongea na nyinyi hapa, mkitoka hapa, ukifika nyumbani ukiulizwa shehe akasema nini leo, utasema akasema sana. Basi nini sana? Oh, akasema leo kwa kweli. Maneno hayo msikiti mzima ukawa yachekesha, ukawachekesha watu. Sina haja kuwachekesha na mimi pia, lakini nawapeni ile the facts, hakika za mambo, mashehe mahatibu wanavyohisi, wanazidi kunyong'onyewa. Shekhe akalalamika sema maneno yetu hayathaminiwi sisi, twasema we watu leo wanathamini maneno ya wanasiasa. Akatoa mfano yeye kwa mwanasiasa mkubwa wa juu kabisa, Ikiwa ataita watu wazungumzie, watu wote watakwenda mbio na watakwenda wamsikilize, hakuna anayetoka wala anayeondoka, utamsikiliza sana. Mimi nilipata nafasi ya kualiki, kuweka taaliki ile hotuba kidogo, kama kaida ya wazee kama sisi, na ndivyo siku zinavyoitwa, sio Sheikh Ali, siku naitwa Mzee Ali. Ushehe umekwisha, yanitosha mimi hiyo Sheikh Mzee Ali. Nikaaliki kidogo pale kwenye hotuba ile nzuri, mashallah. Sasa wanasiasa au wasiasa wakubwa mpaka marais, mawaziri, maneno yao kusikilizwa. Nikamwambia, nikasema katika taaliki yangu, sisi tuna tofauti sana na hawa wenzetu wanasiasa. Tofauti gani? Kwanza hawa wana madaraka, wana mamlaka, halafu wana vyombo vya kuhakikisha yale wanayosema yatekelezwa. Si kweli? Kila neno la waziri au la rais halianguki chini, limeandikwa. Likitoka pale, kuna watu wamepewa wayafanyie kazi, ama sivyo? Sisi tutasema wenyewe, tutategemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kisha wale wenzetu wenye siasa wana vyombo, wana pesa, wana mali, wana utawala, wana vitengo mbalimbali vya kisheria. Maneno yote yasemayo mwanasiasa ambiwa hili wizara hii, hili wizara hii, na wale wizara nao waliteremsha chini, tekelezeni hili, bajeti yake iko wapi? Bajeti hii. Sisi hatuna bajeti, hatuna uwezo, hatuna nguvu, hatuna power. Maneno yaliyopokewa wanasema sio hadithi, ni athari kutoka Saidina Uthman radhiallahu anhu, aliwahi kusema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu la yazahu, ataweza kuzuia bil sultani, kumtumia mfalume mwenye madaraka, ma la yazahu bihi bil Qur'ani, jambo ambalo halikataziki kwa Qur'ani. Naam, sadaka ya Uthman bin Affan radhiallahu anka. Uthman asema Mwenyezi Mungu anaweza akafanya jambo lisifanywe baya au zuri likafanywa kwa nguvu za utawala, ambalo Qur'ani mtaisema we halitekelezwi. Naam, ndio kweli wenyewe. Kuna shekhe mmoja anawaambia, anamjibu mufti wa Tanzania alipodai kwamba yeye ndio kadhi na asikilizwe kwenye kutangaza mwezi na nini mambo kama haya, akamwambia wewe kadhi huna meno. Ndio sisi, si kadhi tu hana meno, sisi naona yote yametoka. Afadhali mwenzetu pengine ana magego yeye, pengine sisi hata moja hatuna, hatuna meno, maneno yetu hayana maana, asikilizwe. Lakini pamoja na hivyo, hata wao wanasiasa na madaraka yao yote wanalia, wanalia ufisadi, ufisadi, maadili hakuna, we unyanyasaji, maalbino wanauawa, watoto wanauawa, watu wanauawa kila siku, kiasi mpaka hawa wanaua hata serikali haiwajui. Watu wanamuua leo mkwewe, anamuua mwanawe, mke wake mwenyewe. Ah, hapa kuna tatizo, kuna tatizo. Ukilianalyze, ukilifuatilia na kulitafuta kufanya bahthi ya tatizo hili, tutatofautiana kati ya sisi watu wa Kiislamu au tuseme wa dini. Sipendi sana kusema dini kwa sababu kuna dini nyingine za hovyo, dini lakini za hovyo. Tuseme Waislamu, tukiliangalia kwa macho ya kiimani ni mbali na wenzetu wa sociology na wana psychologisti, wataliangalia tatizo kivyao. Sana sana watu wa uchumi watasema tatizo ni umaskini, kwa sababu ya umaskini ndio maana watu wamefika hapa. Lakini si kweli. Mafisadi wote hao ni matajiri, si mafisadi? Tajiri hatosheki na mali alionayo, pengine wao ndio wanaotumiwa mali zao kuwaua watu wengine ili wawapitishe viongozi wa watakao wao wafanye ufisadi wao vizuri. Matajiri.
Kwa hiyo analyzing ya kusema, reason ya kusema kwamba watu kuwa wanafanya madhambi yote haya, unyanyasaji, kuuana wenyewe kwa wenyewe, kujitundika kwenye miti watu, eti ni umaskini? Hapana, ni kaswatul qalb, moyo umesusua, moyo umekufa. Ni sababu za kiimani lazima ziingie. Hili ndio somo ambalo tutaka tulitoe japo kwa ufupi kidogo, inshallah mkatoka nalo na nyinyi mkienda mkiulizwa mseme shehe kasema sana. Kasema nini? Mioyo imekufa ni moja ya sababu ya mambo mengi kutokea. Mwenyezi Mungu ni Qur'ani yasema, alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah wala yakunu kalladhina utul kitab min qabli fatala alayhimul amadu fakasat qulubuhum. Je, haijafika wakati bado nyinyi waumini Waislamu, ili nyoyo zenu basi ziogope, nyoyo zenu zisisusuae, msikilize, mfuate maneno ya mashehe na hotuba na mawaidha. Haijafika wakati bado nyinyi msiwe kama Mayahudi utul kitaba kabla yenu, fatala alaihimul amadu, wakazembea, kisa mtu anaishi anaona atakaa milele. Hiyo nayo ni sababu ya kaswatul qalbi. Waona utakaa milele, muda ukawa mrefu, watala alaihimul amad, kisha nini matokeo yake? Fakasat qulubuhum, nyoyo zao zikawa susua ngumu, hawasikii tena. Al-An'am aya 43. Kuna hadithi pia Mtume asema inna fil jasadi mudgha, ndani hapa ya mwili wa mtu kuna mudgha, kuna kipande cha damu. Ala wa hiya alqalb, ni moyo. Si lazima iwe ni moyo huu unaopiga, au kama ni moyo huu unaopiga basi kiimani, na ndiyo sawa, hawajagundua tu kuna chombo Mwenyezi Mungu amekiweka ndani ya mioyo chaitwa nafsi. Nafsi, sababu wataalamu wanaona kufa mtu ni moyo kusimama, haupigi tena damu na bongo likasimama. Hapana bwana, haya mtie damu gramu 50, mtie damu lita 1000, hanyanyuki tena. Kuna nafsi na kuna roho. Hivi ni vyombo Mungu ameviweka vya kupokea uongozi, vya kupokea maneno, vya kupokea mawaidha, kimo ndani ya moyo. Ndio ile alam takhsha ili nini? Fakasat qulubuhum, kipande cha damu kina jambo humo ndani, kuna chombo kimewekwa, kikiwa sawasawa hicho, mambo yako itakuwa sawasawa. Saluhat jasadu kullu idha fasadat, kikiharibika chombo hicho ndani ya moyo, fasada aljasadu kullu. Ndio Shekhe, Mwenyezi Mungu tupa mfano, lau hii Qur'an ingeteremshwa kwa majabali jiwe, walau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la raaitahu nini khashi'an mutasaddian, lau hii Qur'ani ingeshuka kwenye jabali zima, basi jabali lingetetemeka na kupasuka pasuka kwa uoga wa Allah. Sisi shekhe, sio Qur'ani yanzilu inateremka tu, tunayo ndani ya vifua, tunahifadhi juzuu 30, 20, 19. Kuna nyinyi kila siku mnazo Qur'ani kwenye simu yako, hii Qur'ani umeiweka hiyo misahafu 20 hapo kidogo 30, watu wameitumika Qur'ani kwenye majumba, lakini hatuteteruki. Kwa nini? Kasat qulubuhum, nyoyo zao zimekufa. Pia Mungu asema kwenye Qur'ani, afaman sharaha sadruhu au sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih fawailun lilqasiyati qulubuhum. Allah, wataka umfananishe, Mungu asema sawa sawa, wewe mtu ambaye ameielewa Qur'ani, moyo wake ukawa mwepesi, unafuata watekeleza Qur'ani na maagizo yetu, na yule ambaye hatekelezi. Nani wametekeleza? Fawailun lilqasiyati qulubuhum, Ole wao wale kasiyat, zimesusua, zimekufa nyoyo. Kile chombo alichokisema kimekufa, na chachafaje nitawaeleza chafaje huko mbele. Ulaika fi dhalalin mubin, hawa wamepotea. Allahu nazala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani takshairu minhu julud. Mwenyezi Mungu asema Qur'ani imeshuka mutashabihan, yafanana fanana mambo yake, mathani yanakaririwa kaririwa, visa kaririwa kaririwa, nyoyo takshairu minhu julud, kuna ngozi za watu wacha Mungu zatetemeka, zatoka vipele ikisikia Qur'an. Tumeswali alhamdulillah safari hii Ramadhani, mimi kwenye tarawih yote nimeswalia hapa msikiti huu kwa mara ya kwanza tangu miaka 40 sipo, nimeswali mara ya kwanza hapa mashallah, tarawih ya usiku. Allah, ma ahsanu qira'ata, Qur'ani tamu nzuri. Je, kuna wanaoifahamu? Mwisho wa siku imamu wangu alia peke yake tu, mara kwa mara alia yeye tu, mwisho akasema naye huyu naye alia hovyo, hakuna tena magachozi kwa Qur'ani hiyo. Wala hashughuliki kama nyoyo zimekufa, ndugu zangu. Wasema takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum watalinu, pia sio takshairu tu, ngozi za lainika. Hii yote maana ya kuathirika, yani maana ya kuathirika. Wa qulubu ala dhikrillah dhalika huda Allah yahdi bihi man yasha. Huo ni uongozi wa Mungu, anampa anayemtaka, na nani anayemtaka? Yule ambaye naye ajishughulisha atafuta, ndio yule Mungu anayemtaka. Kasaba alqulubi, ndugu zangu, nyoyo zimekufa. Moyo mgumu unapoteza kuathirika. Nini maana ya moyo mgumu? Asema ule ambao unapoambiwa maneno, unaposikiliza vitu, ukipewa maelekezo, hauathiriki, haubadiliki, hafuati. Moyo mgumu wako watu, ukisema yote mpaka kutoka pale anafanya yale yale. Ni ugonjwa wenyewe nao wanaitwa na wale wa saikolojia damming damming damming, nimesahau saikolojia wana jina lao, la mubalat, indeficiency, hajali. Ndio maana Mtume akaomba Mwenyezi Mungu, Allahumma ya Rabbi a'udhu bika min alilmi la yanfa, Mwenyezi Mungu najilinda kwako, usinipe elimu ambayo hainufaishi. Na elimu lakini nitatoka kwa elimu yangu. Mungu nakuomba unilinde. Wa min qalbin la yakhsha, na pia Mwenyezi Mungu nilinde na moyo ambao hautetemeki, hauelewi, haufuati unapoambiwa. Moyo mgumu unapelekea mtu mwisho wa siku kupata ghafla, anakuwa ni mughaffal, hayupo tena. Twendeni na mimi. Kuna mtu sasa hivi hapa, ndugu yake hapa au baba yake, alafu huyo ana mambo yake mengine kisha yaacha, wala lile baada ya nusu saa au pengine wala hajali. Kamfia mtu mpenzi wake, yeye hajali wala hashughuliki. Huyu ana kasawatul qalbi, moyo wake mgumu. Nyie hamjahudhuria na mimi huko nje anapopigwa mwizi, mmeona huyo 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 kashikwa mwizi, apigwa sasa mwizi, kipigo kile anachopigwa mwizi, si mmekiona? Anayeje na kisu, ajaye na panga, ajaye na mawe, ajaye mwingine choma choma huyo, haula wala quwwata illa billah, kasawa qalbi. Shekhe, nishahudhuria mimi mambo hayo, nishawaona wanaopigwa Mwisho wa siku unakimbia, unaondoka zako, wewe hata jiwe kokota huwezi, huwezi kokota jiwe. Lakini watu angalia, atapigwa mwingine, atatafuta mafuta taa amchome moto. Hata insan mwanadamu huyo shekhe, usiseme mimi nasaidia wezi, hapana, lakini kuna kanuni na sheria zake, si hivi utamchoma mwanadamu. Hii ni kasawatul qalb. Shekhe, watu wanakwenda kaburini, wanazika hapo hapo, wana ya dunia. Kasawatul qalb, moyo umekufa, haupo. Matatizo ya maradhi makubwa. Kwa nini? Sababu za mambo haya, nini inaleta kitu kama hichi? Kwanza, ibada zetu sio kamili, ibada zetu hazina utulivu. Mtu atakaingie msikitini dakika 2 atoke. Watu wengi si marafiki wa msikiti, si waswali basi tu uonekane, usiambiwe nani basi, lakini haja yako ufike pale dakika 2 utoke wende zako. Moja kasat qulubi, sababu yake. Watu wengi leo anasema yuko huru afanye atakacho, hataki kupokea mawaidha ya mashehe. Moja sababu nyingine ya kasat qulub. Jengine, dhulma na umimi. Tumekuwa na umimi, ana ubinafsi mkubwa sana leo katika dunia hii. Pia ni sababu nyoyo zinakufa, umimi. Jengine, suubatul islahi wad-da'wa. Utaka ujue kwamba hapa pana tatizo la ugonjwa wa kaswatul qalbi, mitafaruku kila pahala, malumbano isiyo na mipaka ya kisheria wala haina adabu, bali ile ndoto ya kwamba siku moja tutakaa tufanye islahi baina yetu au mashehe au maimamu au makatibu au madai, haipo, imepotea kabisa. Dhana ya kwamba kuna ibada ya islah, kufanya islahi haipo. Kwa kuwa haipo na islahi na haiwezekani kuifanya, hapa pana tatizo la qasawatul qulub, mioyo ya mashehe, mioyo ya madai, hata makatibu wenyewe pia nayo imekufa. Jingine lasababisha moyo kufa, kuzama kwenye kuipenda dunia mno. Kila kitu utakaomiliki wewe, kila kinachoingia umiliki wewe, by hooks and crooks. Una pesa, huna pesa, waweza huwezi, umiliki. Mambo mengi ufanya wewe ni ya mubahati. Angalia leo tulivyozama kwenye mambo ya masimu haya, mitandao. Nani ana wakati? Mkikaa watu 10 pamoja mazungumza hivi, kila mmoja yuko peke yake kwenye simu yake. Kaswatul qalbi, mioyo imekufa. Magrupu ya WhatsApp, manini, ma intaneti. Maslahi na manufaa pia ni sababu ya kufa mioyo. Leo mahusiano yetu mengi ya dunia tulionayo yamejengwa juu ya maslahi na manufaa, na maslahi na wewe mwenzangu, na manufaa nitapata mwenzangu, sivyo kaa pembeni, hana haja na wewe. Kwa ajili hiyo nyoyo zimekufa pia. Chengine pia watu kutojali mambo madogo madogo, maasia. Maasi, ndugu zangu, ni moja ya sababu kubwa kuliko zote zizitaja hizi za mioyo kufa. Maasia, watu wanadharau, wanaona maasi madogo madogo.
Mtu haoni haya. Muislamu huyo wakwambia bwana, bwana wewe walewa, nalewa kidogo, nalewa kidogo tu basi. Haoni haya, haoni tabu. Kula mirungi, mamarungi. Ah. Juzi nilikuwa na darasa msikiti fulani, tumetoa darasa yetu mpaka kulaumu mambo haya ya mirungi na nini. Kuna wanaotetea na wana hoja zao, hapana bwana, mirungi haramu, haramu, haramu. Haina sababu kutetea mirungi, haramu, kwa sababu ina material ndani yanafanana na mambo yale yale ya pombe, kubadilisha akili, kuondoa usingizi, kukufanya kukupa nashwa, wenyewe ita handasa handasa. La, mirungi ni haramu kwa yoyote vile ni haramu. Lakini Allah, ubaya wenyewe nini? Twaswali nao waje waswali, wanaambia wewe sisi twashangaa sisi, hata imamu wetu wengine, imamu anakula mirungi. Maasi ya watu wanadhani madogo madogo haya. Leo hebu niambie wewe, ujaribu kutekeleza hadithi ya Mtume kwamba watu asikae peke yake na mwanamke ambaye si ndugu yake, ambaye hawezi kumuoa, mama, shangazi au nani. Nyumbani kwako wewe waje rafiki zako au ndugu yako shemeji, umfukuze, umwambie bwana, bwana mke wangu uko peke yake, au mwanamke amwambie usije, mke wangu, mume wangu hayupo. Si lawama hilo. Hey, tafuta wadigo wakufukuze wewe. Nasema wadigo siku moja ndio mdigo, sio sio na watukana. Watakufukuza sasa hivi. Yule naye ajidai apenda dini yule, aidai answari sana, petu answari. Answari sana yule. Eh, lakini sasa huyu mke wangu ukakwambia mume wangu hayupo usiingie. Ah, sasa itakuwaje? Hakuna udugu. Mimi si kaka yake tu, ndugu yake tu. Eh, lakini Mtume asema alhamu, huyo shemeji ndio mbaya zaidi. Aita alhamu. Mauti hasa shemeji. Haitekelezeki. Twendeni kwenye mashughuli yetu, mkusanyiko na wanawake na wanaume. Huyu akwambia mtoto wa shangazi yangu, mtoto wa mjomba wangu. Matani ya mtoto wa mjomba na shangazi unaiona? Mwajua wenyewe matani ya shangazi na mjomba. Hayana mipaka shehe. Atakurukia, atakufanya nini? Mume wangu huyu, mume wangu huyu. Eh, lakini si mumeo, haramu kumta mumeo. Hebu kataa mambo hayo. Utawewe utachukiwa, utaambiwa mfai na pengine utengwe. Eti kisa wataka utekeleze maagizo ya Allah. Je, huku si mioyo imekufa? Maasi haya hayaona madogo madogo, lakini kumbe ni makubwa. Mtume asema katika hadithi moja, innal mu'mina idha adhnaba, Muislamu akifanya madhambi, kanat nuktatun, kunaingia doa kule kwenye ule moyo, kwenye moyo doa, madhambi mengine doa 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 doa, mpaka moyo unakuwa mweusi. Fadhalika arranu, hiyo ndio rana ile anasema Mwenyezi Mungu, bal kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, mioyo yao imeingia uchafu, madoa doa doa doa, moyo umekufa usikii tena kwa maasi ya madogo madogo haya. Shemeji yangu, mke wa kaka, nini, shangazi na mjomba, mtaniane, msukumane, haramu. Lakini wewe wadharau, tutakaa na mwanamke wala hujali, tutakaa na mlevi ndio mwenzio, watu wa mambo ya uzushi, washirikina, wala hujali, wala hufanyi wajibu wako kwa kukataza. Angalia kaswatul qalbi, tembea barabarani huko. Alama nyingine hiyo nilisahau kule mwanzo, alama za kaswatul qalbi, mihemko iliyoko mabarabarani leo. Shekhe, wewe ukitoka, sisi tupata sana watu wazima kidogo, wengine wana haya, mpaka ukirudi nyumbani hujatukana, shukuru Mungu. Hujatukana barabarani, shukuru Mungu. Wewe mzee, wewe mwanamke nini, mbona utembei wendi? Eh bwana, mimi si mwanamke, mbona wewe na kanzu shekhe na ndevu japokuwa ndogo ndogo zipo, lakini wewe mwanamke nini? Wewe mzee hanifu, ngoja niache basi, mengine sema sema. Twatukanwa shekhe huko njiani huko, kisa wewe ni dereva waendesha gari, watu watukanana, jambo dogo mtu kalipuka. Eh, maana sisi hatuna gari, wewe una gari, huyo aliyekupa huyo ndio wewe aliyeninyima mimi. Hivyo ndivyo watu walivyo, mioyo imekufa, mihemko barabarani.
Jambo dogo tu watu walikuuza. Moja ya maasi tunaodharau sisi, maasi ya biashara za mikononi hizi, biashara za mikononi hizi. Kuna vijana wanapita nyumbani, perfume sijui nini wanauza, kajaa mwili mzima kaweka vitu wanauza. Ukimwangalia huyu, sisemi umuulize wapata wapi, lakini saa nyingine wamjua hasa kama huyu ni mnyang'anyi, mwizi. Perfume ambayo utanunua dukani kwa 20,000 akuzie 3,000, 4,000, na wewe utaka rahisi, ah, nipe nipe. Unadharau dharau maasia. Kila jambo dogo hilo dharau likiingia moyo wako wawe mweusi. Hivyo ndiyo kaswatu qalbi inapoletewa kwa maasia, kusikiza mawaidha, kutokujali kusikiza Qur'ani, ndio maana kunakuwa na kaswatul qalbi. Inshallah, sasa hivi nitawaelezeni vipi kutoa maradhi haya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim. Ya Allah, jazakum. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, vipi tutapambana na maradhi haya ya qaswatul qulub? La kwanza wanasema wanawazuoni kukithirisha dhikri za Allah. Dhikri, attention, sio dhikri hayo, si dhikri huo mchezo. Adhkar mbalimbali za asubuhi, ukiingia chooni, ukitaka kulala, ukiingia msikitini, ukitoka, ukiingia kwenye gari, kuna adhkari mbalimbali zimewekwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu asema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub? Kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa kumweka Mungu mbele kila wakati, mioyo tatmainnu, inatulia. Kwa hiyo dhikrillah ni moja ya dawa, ndugu zangu Waislamu. Pili, kutafakari umauti na kaburi. Usisahau mauti. Ghafla moja umeondoka, ghafla moja upo. Kila ukikumbuka umauti, basi moyo wako utalegea kidogo. Lakini shekhe, tumefika daraja shekhe, wala umauti si kwa sisi sio fundisho. Sina kwambia mwanzoni nimesema watu wazike na wale ongea mambo ya Simba na Yanga. Hey, leo Simba leo toa toa, lakini twamzika mwenzie ule bwana, kwanza utulii. Kaswa imefika mioyo mpaka hapo. Allahu akbar, ala kulli hal. Kisha dawa nyingine, jishughulishe na kusoma Uislamu, alilmu. Leo watu hawataki kusoma. Kuna darasa mimi nilianza, nikaanza na watu 40. Haya, soma soma, 40 wakawa 30, 30 wakawa 20, 20 wakawa 10. Mwezi wa pili hujafika wakawa watu watano tu. Sio watano ndio wataondoka wote, tabaki na mtu mmoja mama wawili. Hawataki kusoma, hasa wetu hapa. Na kijana mmoja mimi atoka bara, kama kaniajiri kila Jumamosi na Jumapili aja kwangu nyumbani, maskini ya Mungu ataka kusoma, ana kitabu chake, shekhe nisomeshe Fiqhul Muyassar kutoka bara. Sisi Watanga hatutaki kusoma. Sasa kama husomi, haya maradhi ya kaswatu qalbi ni ya kwako, hayatoki ng'o. Jengine dawa ya kuondoa maradhi ya kaswatul qalbi, msikiti huo ndio rafiki yako, tafadhali. Jengine, uwapende watu wema. Watu wema, ukimwona ni mwema umpende. Sisi tutachukia au kasidi naye huyu mwanamke ajifunike mia mia nyumbani kwake, tusiende, sijui atake watu waingie mpaka yeye awepo. Wanawake hatokee, simjui, hatuwajui. Unajua ufanyeje? Unasikia? Wapende, utamchukia huyu maskini ya Mungu anajitahidi kutekeleza yeye, mpende angalau. Swala za faradhi zisikupite, dawa ya kuondoa kaswatul qalb. Swali sana faradhi, kwa sababu Mungu asema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakataza mambo mabaya. Kwa hiyo swala za faradhi, Allah Allah, lakini ukija basi swali itakikanavyo, utulie kwa khushui.
Sio asalamu alaykum tena kama kwamba ulikuwa umekimbizwa, umelazimishwa. Chengine pia soma, fanya sana sunna, funga Jumatatu, Alhamisi nyeupe nini, zikiingia hizi karibu tuna haji hapa siku 10 zile za Dhulhijja. Haya haya, funga zote za sunna, jitahidi uzifunge, utaondoa kasatul qalb. Sasa haya ndio huku kwengine hayapo kwenye utawala, japo watu waambie tusaidieni, ufisadi, unyanyapaji, watu wamekuwa makatili, lakini bila ya utawala, bila ya sisi kupewa nguvu, kupewa meno, haiwezekani. Qur'ani peke yake haiwezi kwenda ikambadilisha mtu hiyo yenyewe, lazima iwe na isimamiwe, kuwe na watu wanaisimamia na kuwe na malezi ya kiqur'ani. Wasidanganye hapa, tusaidieni mashehe, semeni. Haiwezekani kusema tu. Kwa hivyo jitahidini sana haya niliyosema kama dawa ya kuondokana na maradhi haya, na wale ambao nasaha zetu hizi hazijawagusa msikate tamaa pia, insha Allah. Haya ndio yasema yote, kama wewe pia hajakugusa usikate tamaa. Qala taala ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, enyi waja wangu ambao mmefanya madhambi mengi, msikate tamaa na rahma za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote na yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusamehe. Samehe, usikate tamaa insha Allah. Allahumma rabbi wafiqna lina'mal salihat والتوبة النصوحة قبل الممات يا رب العالمين. يا رب ارزقنا خشيتك في السر والعلن. يا رب نعوذ بك يا ربي من القلوب لا تخشع، ومن النفوس لا تشبع، ومن العيون لا تدمع، ومن دعوة لا ترفع. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، قوموا لصلاتكم فإن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. أقم الصلاة.